Yes, unyama ni mwingi sana na kila kitu kimekuwa kikienda vizuri huku moto ukiwa unaungua. By the way, meneja mitatu leo, meneja Pantev kwa mara ya kwanza ndo anashuka dimbani katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara akiwa anakiongoza kikosi cha Simba. Tumemshuhudia kwenye michezo ya kimataifa, wengi wakifunguka kwamba Simba imebadilika na vitu vingine kaa hizo, kwamba kuna namna imekuwa tofauti na ile ambayo alikuwa anaisimamia Fadlu Davids. Sasa kwenye kikosi cha leo, moja kati ya surprise kubwa ambayo watu wanaenda kukutana nayo ni baada ya kuweza kumuona meneja Pantev akiweza kumtema Elie Mpanzu Kibisawala na kuanza na mastaa wengine. Kama unakumbuka, maneno yamekuwa ni mengi na kila mtu amekuwa akizungumza lake kuhusiana na kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala msimu huu kwamba kuna namna kama kimeshuka, sio yule Mpanzu ambaye alikuwa anakiwasha katika msimu uliopita. Kuna nini ambacho kinamsibu Mpanzu mpaka kocha akaamua leo ngoja nimpumzishe? Sasa ngoja nikusogezee kikosi ambacho kinaanza leo, ikiwemo pia fahamu kwamba Musa Pimpin Kamara naye pia yupo nje kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Yakub Mohamed anasimama langoni pale, kuna Shomari Kapombe, Mligo, Captain Kapombe amerejea, kuna Nangu The Rock Kagoma, Kibu Dennis mkandaji na hodha msaidizi, kuna Nabi Kamara pamoja na Mukwala Neo Maema, lakini pia Mutale akisimama pale kuhakikisha timu inaweza kupata matokeo na timu inaweza kuchukua alama tatu muhimu katika mchezo wa leo dhidi ya JKT Tanzania. Kumbuka kwamba Simba wapo ugenini katika dimba la Meja Isamuhyo, dimba ambalo pia wao watalitumia kama uwanja wao wa nyumbani kwa wakati fulani, lakini pia ndio hivyo walikuja kuswitch na kuhamia katika dimba la Benjamin.